Naomba nitoe pole kwa wananchi wangu wa Epanko kwa usiku wa leo kwa kuvamiwa na polisi na kupigwa sana na kuumizwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa taasisi za serikali sasa hivi taasisi za kifedha zimeleta ugumu kukopesha taasisi za serikali kwa sababu ya ugumu na wao wa kulipa haya madeni. Je, sasa serikali haioni kuwa inahitajika ifanye mpango wa dharura kwa ajili ya kuokoa swala hili kwa ajili ya kutengeneza barabara za vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, nadhani utakuwa umepata swali lake linalohusiana na swali la msingi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck au Baba Glory almaarufu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli anachozungumzia kwamba serikali kufanya mpango mbadala. Ndio maana pale mwanzo nimesema katika kuhakikisha tunafanya mpango mbadala, Ofisi ya Rais TAMISEMI inafanya mambo makubwa sana. Leo hii ukitembea katika manispaa zetu maeneo mbalimbali, tunatengeneza barabara za kiwango cha lami. Tumeanza katika miji mikubwa, tumekuja katika manispaa, baadaye tunaenda katika halmashauri. Imani yangu kubwa katika takriban miaka 5 itayokuja tutaona mabadiliko makubwa sana ya miundombinu. Ndio maana mwaka huu kia kuangalia kwamba zile fedha tulizotenga katika maeneo mbalimbali takriban bilioni 200 na zitaenda kukwamua sasa sehemu korofi ambazo halmashauri zetu zimekuwa hazipitiki. Na hili Bwana Goodluck niseme kwamba hii ni mpango wa serikali, na naomba nikwambie kwamba tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo, kama ombi lako lilivyosema, tutaendelea kuweka mkazo wananchi wapate huduma.